Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Dr. Chikalamoto, kama tulivyozoea, kila siku tunaletewa vipindi humu, kila siku tunaletewa elimu. Kuna elimu za tiba, za kimwili, za kiroho na hata ya kiimani ipo humu katika chaneli yetu ya Dr. Chikalamoto. Dr. Chikalamoto, siku ya leo ningependa niendeleze elimu ambazo tulipoishia, kwa sababu tumepita vipindi vingi na tunaendelea, na nyakati zote niko pamoja na nyie kuwaleteeni chakula. Siku ya leo nilitaka niwaletee elimu yetu inayohusu jini Maimuna. Nimeshawaletea elimu nyingi sana za majini. Nimeshawapa tafsiri nyingi za majini, lakini nikawaeleza kitu kimoja, muelewe kwamba majini ni viumbe vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Majini sio viumbe vilivyojiumba wenyewe. Kuna watu wakishasikia jini wanaamini kwamba ni shetani. Hapana, jini sio shetani. Jini ni kiumbe ambacho kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Na katika majini kuna majini nilishawapa elimu kwamba kuna majini yanayomwasi Mwenyezi Mungu na kuna majini yanayomcha Mwenyezi Mungu. Sasa katika huyu jini Maimuna ni jini ambaye yeye ni mtu mwenye kufuata ibada, ni mtu mwenye kupeleka wanadamu katika kuweza kufanya ibada, kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hakuna jini yoyote ambaye atakayekuambia kwamba jini Maimuna ni jini ambaye anapeleka watu sehemu ambazo ni mbaya, huyo atakuwa anakuongopea. Jini Maimuna ni anafanya ibada, ni mtu ambaye nyakati zote hata atakapokuja kwenye maisha yako ni jini ambaye atakusii katika ibada. Sasa nilikuwa nataka niwape elimu gani siku ya leo kuhusu huyu jini? Huyu ni jini ambaye anatoa faida kubwa sana kwa wale ambao wanataka, wanaume wanaotaka mali, wanaotaka maisha mazuri, wanaotaka kufanikiwa. Jini Maimuna ni jini ambaye atakufaa sana, ni jini ambaye atakusababisha wewe ukawa na mafanikio katika maisha yako, pale utakachokuwa unakihitaji, unachokiomba. Yeye nyakati zote huwa anakupa zawadi na anakupa amali na anakupa pesa, lakini vile vile sharti lake kubwa ni aweze kuwa katika maisha yako. Aweze kuwa katika maisha yako kivipi? Ina maana aweze kuhusiana na wewe kama vile mke na mume. Lakini vile vile uzuri wa huyu jini Maimuna, huwa ni mtu mwepesi wa kuacha uendelee na mwanamke yote, uwe mwanamke yote wa kibinadamu, lakini yeye awe ni mmoja katika maisha yako wewe kama mke mwingine. Lakini hakuzuii wewe ukaoa mwanamke wa kibinadamu ambaye ukaishi naye ukaendelea na maisha mengine ya kibinadamu. Ila pale unapokuwa unaingia kwenye hatari zozote, yeye anakuja mbele. Unapokwenda tofauti na makubaliano naye, yeye anakuja mbele. Hataki ukawa na mwanamke huyu, hataki ukawa na mwanamke huyu, hataki ni mtu ambaye ukawa ni mwenye kushiriki katika ngono za hapa na pale. Ni mtu ambaye inatakiwa ufanye ibada, inatakiwa usiwe mzinifu, inatakiwa usinywe pombe, uwe ni mtu ambaye ni mtiifu. Kweli utapata mafanikio, atakupa mali, kwa sababu yeye makubaliano yake ya kwanza ni kwamba lazima kwanza uingie uchumba yeye na yeye, uende kwenye mahusiano yeye, yani awe mchumba wako, mpeane ahadi. Baada ya hapo wewe uwe na uweze ukasema unataka kumuoa mwanamke wa namna gani, yeye aone huyo mwanamke anatoka katika koo gani, huyo mwanamke atakufaa katika maisha yako ya leo na ya kesho na ya baadaye na ya familia zako. Kama ataona huyo mwanamke anafaa, atakwambia huyu ni mwanamke anayefaa. Lakini ukiwa na bahati, anaweza kukuletea mwanamke sahihi, akakwambia huyu mwanamke wa kibinadamu ni mwanamke ambaye atakuvumilia wewe kwa changamoto zote zitakazokuwepo kwenye maisha yako, na ni mtu ambaye atamvumilia yeye atakapokuwa kwenye mahusiano yako wewe na yeye. Sasa mkishaingia kwenye hiyo kipengele cha kuwa mke na mume, yeye hakai na mtu ambaye anataka awe ni maskini. Anakaa na mtu ambaye anataka awe ni mafanikio, awe na mafanikio katika maisha yake. Yeye kitu kinachofuata ni mtu mwenye kukupa taratibu za jinsi gani unaweza ukawa tajiri na jinsi gani unavyoweza kupata mali. Kwa kweli ukiwa ni mtu mwenye kumfuatilia jini Maimuna, ukiwa ni mtu mwenye kumsikiliza jini Maimuna, kwanza atakupa faida ya kumjua Mwenyezi Mungu. Pili, atakupa faida ya kuishi katika hii dunia kwa raha mustarehe. Hutayumbishwa na mtu yoyote, hautadhulumiwa na mtu yoyote, na Hautalogwa na mtu yoyote, wala hakuna kopela ya pesa yako itayochukuliwa na mtu yoyote. Kila kitu katika maisha yako atakilinda yeye, lakini kwa masharti makubwa ni kwamba uwe unafanya ibada na uwe ni mtu mwenye kufata zile nguzo kuu ambazo ni za kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa kweli jini Maimuna ukimfuata hana masharti makubwa mengine, hana masharti mabaya. Na kitu kingine, hataki pombe. Kama wewe unakunywa pombe, kama wewe unavuta bangi, kama wewe ni mtu wa kubadilisha wanawake, usitafute mali kwa ajili ya jini Maimuna, utamkimbiza. Na yeye ana tabia hii moja, ina maana anapoona kwamba umeenda kinyume anavyotaka yeye, hata kuaga. Utashtukia yeye haumuoni tena, utashtukia mambo yako yanavurugika, utashtukia mipango yako inavurugika. Na hata umtafute kwa utochi, hata umtafute kwa utaende kwa wataalamu mbalimbali kuweza kumrudisha kwenye himaya yako, hutaweza kuweza kumfanikiwa kumrudisha, kwa sababu utakuwa umekiuka na umekengeuka yale maagano mliokuwa mmeahidiana. Na jini Maimuna anakuleteaje pesa? Jini Maimuna anakuletea pesa katika njia mbalimbali. Anaweza kukuletea pesa za moja kwa moja. Kuna vitu atakavyoweza kukuelekeza wewe uviandae ili awe anakuletea pesa moja kwa moja kutokana na mahitaji yako wewe, kutokana na matakwa yako wewe na mapenzi yako wewe. Vile vile jini Maimuna anaweza kukuletea utajiri kutokana na biashara yako unayoifanya. Yaani anaweza kuwa anasimamia biashara yako na anaipa nguvu ile biashara yako unayoifanya, ukawa unapata kazi nyingi, ukawa unapata wateja wengi, ukawa unapata tenda nyingi, ukawa unapata wafuasi wengi. Kwa hiyo unakuta unainuka kwa kasi katika kiwango kikubwa sana, kwa sababu yeye anakuwa ni msimamizi, kwa sababu huyu jini Maimuna anatoka katika falme za majini waliokuwa ni matajiri, ni falme za majini waliostaarabika, falme za majini ambao ni majini ambao hawataki mtu yoyote wanaokuwa katika maisha yake anakuwa ni maskini. Kwa hiyo siku ya leo nitaka niwape faida ndogo. Hiyo ni faida ndogo nitaka kuwapa siku ya leo kuhusu jini Maimuna. Jini Maimuna atakuletea zawadi ya pesa, jini Maimuna atakuletea zawadi ya madini, jini Maimuna atakuletea zawadi ya mazao, jini Maimuna atakuletea zawadi ya mifugo, jini Maimuna atakuletea kile kitu utakachokuwa wewe umekihitaji. Yeye yuko tayari, ili mradi ufurahi, usiwe mpweke, ili mradi usiwe maskini, ili mradi usiwe ni mtu mwenye kuhangaika. Basi unapofurahi wewe na yeye anafurahi, na yeye atakuwa na masharti ya kwamba lazima uwe unavaa vitu vyenye thamani, uwe unavaa dhahabu, uwe unavaa nguo zenye thamani ambazo manukato yenye thamani. Manukato ya jini Maimuna yanaanzia 500,000 na kuendelea, 500,000 na kuendelea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaishi na mtu ambaye ni wa nyota tano, ni mtu ambaye anataka maisha ya kifahari. Kwa hiyo kitu cha muhimu tu, taratibu unazotakiwa ni wewe ni taratibu za kumchumbia jini Maimuna ili aje kwenye maisha yako. Hizo taratibu kama utazihitaji, unaweza ukanitafuta mimi Dr. Chikalamoto nikakuelekeza ni jinsi gani unavyoweza kumchumbia jini Maimuna na akaweza akaingia kwenye maisha yako na akaweza akakupa mafanikio yako wewe. Na hii ni kwa wale watu ambao wote tayari wameoa na ambao hawajaoa wote, ili mradi kama unataka mke wa pili njoo tukuwakilishe kwa jini Maimuna. Wale ambao mjaoa, kama unataka mke njoo tukuwakilishe kwa jini Maimuna, alafu utapata mke mwingine. Kwa ndugu zanguni, kwa siku ya leo naombeni niishie hapa. Endeleeni kusubscribe channel yetu hii, na unaweza kunipigia kwa namba ya simu ya 0784994048, namba ya Dr. Chikalamoto. Utanipata masaa 24. Na hii huduma itakukuta sehemu yoyote na nchi yoyote ulipo. Hii huduma itakukuta pasina shaka yoyote na pasina tatizo yoyote. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.